Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Matukio katika mahojiano haya maalum na waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na masuala ya mazingira, Bwana Januari Makamba. Na swali letu la kwanza linakwenda katika eneo ambalo hivi sasa linatikisa nchi, suala la pombe kali ambayo inafungwa kwenye vifuko vya plastiki maarufu viroba.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba ofisi yako bado inaandaa kanuni kuhusiana na matumizi ya mifuko ya plastiki, na mmewapa watu wenye viwanda vya kutengeneza mifuko ya plastiki mpaka mwezi Juni ili kuhakikisha kwamba uwekezaji wao hauathiriki. Lakini serikali inaonekana imekuwa kali sana kwa watengeneza viroba ambao wao wanatumia tu mazao ya wale wanaozalisha plastiki. Kwa nini serikali inakuwa na mkono mkali kwa watengeneza viroba na sio wanaotengeneza mifuko ya plastiki wenyewe?
Kwanza nianze kusema kwamba wazalishaji viroba tuliwapa muda tangu mwezi wa 5 mwaka jana. Kwa hiyo naomba ibaki kwenye rekodi sahihi kwamba muda waliopewa ni mrefu. Maana dhana inajengeka kwamba wameambiwa tu ndani ya wiki mbili wasimamishe. Tulitoa tangu mwezi wa 5 mwaka 2016. Lakini pili, tumeamua kuanzia huku kwa sababu changamoto ziko nyingi zaidi. Kuna changamoto za afya ya jamii kwa maana ya upatikanaji wa pombe hizi kali kwa bei rahisi, kwa sababu zinafungashiwa vifungashio vidogo kwa wakati wote na kwa watu wa rika zote. Kwa hiyo lakini pili, kuna masuala ya kikodi. Kuna ukwepaji mkubwa sana wa kodi kwenye utengenezaji wa pombe hizi za viroba. Serikali inapoteza karibu shilingi bilioni 600 kwa mwaka kutokana na udanganyifu unaofanyika kwenye uzalishaji wa pombe hizi. Kwa hiyo utaona kwamba, na of course kuna jambo la tatu la mazingira. Kwa kwenye makaratasi, mifuko ya plastiki kule kuna component moja, kuna swala moja tu la hifadhi ya mazingira, lakini huku kuna mambo makubwa matatu. Ndio maana tumeamua kulisukuma kwa haraka zaidi.
Sasa hasara ya shilingi bilioni 6 kwa mwaka, bilioni 600 kwa mwaka, na wawekezaji wengi katika eneo hili la kutengeneza viroba, kuna hatari ya kufunga shughuli zao kabisa.
Bilioni 600. Ndio.
Serikali imeshapiga hesabu ya kuona ni hasara kiasi gani inaweza kupatikana iwapo wafanyabiashara hao watafunga biashara zao.
Sisi tulitoa taarifa tangu mwaka jana kwamba tunatoa fursa kwa watu kubadilisha teknolojia kutoka kwenye vifungashio vya plastiki ambavyo vinapelekea pombe ziwe bei rahisi na zipatikane wakati wote na zinywewe na watu wengi ikiwemo watoto, kwenda kuhama kwenye teknolojia ya plastiki. Tulikuwa tunaamini kipindi cha mwaka kinatosheleza, na wapo baadhi ambao tayari wameshaanza kuingiza mitambo ya kubadilisha, lakini kama ilivyo mazoea, kuna walioona tangazo la serikali wakalipuuza na wakaamua kuendelea kuzalisha, wengine wakaamua kuingiza viwanda vipya, mitambo mipya, mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Kuna ambao mpaka mwezi wa kwanza wameingiza mitambo mipya, wakati serikali ilisema mwezi wa kwanza ni tunafikia mwisho.
Wewe ni mjumbe katika vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi, na majuzi mlikutana mjini Dodoma mkafanya mabadiliko makubwa sana ya katiba yenu.
Ndio.
Hebu tuelezee yale mabadiliko yana tija gani katika kuondoa umaskini wa Mtanzania?
Sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio wenye dhamana ya uongozi wa nchi na Mwalimu Nyerere alipata kusema huko nyuma, bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Kwa hiyo jitihada za kuifanya CCM iwe madhubuti ni jitihada za kufanya taifa letu liwe imara, na kwa sababu sisi ndio wenye wajibu wa kusimamia ilani, sisi ndio wenye dhamana ya uongozi. Tunapokuwa na chama ambacho kinasimamia ilani ikatekelezwa kwa kiwango chochote, kwa sababu moja ya madhumuni ya mabadiliko haya ni kukiwezesha chama chetu kuzisimamia serikali zote mbili, kukiwezesha chama chetu kutengeneza ilani nzuri na kuisimamia. Na utaona kwamba hilo likifanyika lina matokeo ya moja kwa moja kwenye umaskini wa Tanzania.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Matukio, ndugu Makamba pia ni mbunge wa jimbo la Bumbuli. Sasa nataka nimrudishe jimboni kwake na kumuuliza swali moja tu. Kulikuwa na ahadi ya kurudisha kiwanda cha chai Mponde kwa serikali. Sijui hili limefikia wapi, kwa sababu muda mrefu umefika tangu uamuzi huu ufanyike.
Jambo hili kwa sasa bahati nzuri limefikia pazuri. Msajili wa hazina alienda pale kiwandani na akakitwaa rasmi, kwa hiyo kipo mikononi mwa serikali sasa hivi tunavyozungumza. Hatua inayofuatia ni kukifungua kianze uzalishaji, na swala hili lipo chini ya Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na msajili wa hazina Habari ambazo tumezipata hii katika kipindi cha wiki chache zilizopita ni kwamba unatengenezwa utaratibu wa uwekezaji pale na management mpya ili kiweze kufunguliwa na kuanza uzalishaji.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Makamba kwa kututembelea, na tunakuomba tutakapokuomba tena usisite kuja kututembelea.
Asante, asante Peter. Bila shaka.
Hadi hapo ndio tumefikia mwisho wa mahojiano haya maalumu na Mheshimiwa Makamba. Tafadhali kwa habari nyingine za kina endelea kubaki na MCL Matukio. Asanteni sana.